Bwana Ali, sawa. Sawa. Ali, kwanza nikwambie umependeza sana ndugu yangu, umepoa.
Sana bana, asante sana. Tuko vizuri.
Kwanza umeshughulikia hili swala la harusi ya Abdulaziz Kipanduka. Kwanza unazungumziaje kabla tujaenda kwenye issue nyingine?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekamilika salama. Ni jambo la kheri hili kwenye dini yetu ya Uislamu, maana yake Alwatan leo amekamilisha nusu ya dini kwa kufanikiwa kupata mwenza wake. Sisi kama kaka zake, marafiki zake, ndugu zake katika idara ya habari tunampongeza sana, na Mwenyezi Mungu awajalie wawe na ndoa yenye kheri, ndoa ambayo itadumu miaka na miaka, na inshallah wape kizazi kizuri pia ambacho kitakuwa na manufaa kwenye familia yao na jamii kwa ujumla.
Kwanza wewe ulivyo approach harusi ya Abdulaziz, mtandao wa kijamii ukaamua kutafuta mrembo ambaye utatembea naye kwenye red carpet na white carpet kama hii kwenye shughuli kama ya leo. Unafikiri imefanikiwa kwa kiwango gani ama limeenda kwa mwitikio wa aina gani mpaka kumpata yule mrembo ambaye tumekuona naye?
Limekwenda vizuri kwa sababu aliyeshinda ameshinda kwa uchaguzi wa majaji. Mimi niliweka tu challenge watu wapige kura na alipigiwa kura nyingi, yeye akawa mshindi, na naamini ame experience kitu kipya. Ni maisha ambayo pengine kwa binti wa kawaida kule Moshi alikuwa anatamani kuyaishi, lakini ameishi maisha hayo, maisha ya hadhi kubwa, unaweza kusema hivyo. Walinzi wako hapa, KFA Security wamehakikisha ulinzi wako umekuwa sawa toka wanampokea. Amelala kwenye hoteli ya kifahari, amekula chakula kizuri, ameishi maisha mazuri hapa Dar es Salaam, na ameishi, ameona, unajua hata engagement yake kwenye page yake ya Instagram imekuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tumemfungulia fursa, tumemtambulisha kwa jamii kubwa, amekuwa na confidence ya juu na nimeona anafanya biashara yake. Kwa hiyo hii inaweza kuwa platform nzuri kwake pia kuendelea kuitangaza biashara yake, na Mwenyezi Mungu akamjalia kheri, ikawa ni mafanikio mengi hapo mbele.
Alwatan ni presenter wa Yanga TV, lakini tumeona hapa wachezaji wa Young Africans akina Aziz Ki, tumeona rais wa klabu ya Young Africans. Inaonyesha Young Africans mnaishi kama familia au ni zaidi ya familia?
100% ndugu yangu, kwa 100% sisi ni familia. Tuna safari kesho, tunakwenda Morogoro kwenye mechi dhidi ya Mtibwa. Tutaondoka asubuhi, lakini wachezaji wakasema hapana, huyu tunaishi naye kila siku, tupo naye safari za hapa na pale, anatufanyia mahojiano, anatupa mawazo mazuri. Kwa hiyo si kitu kizuri akawa na jambo lake kubwa kama hili tusiende kumsupport. Kwa hiyo wakaja wachezaji hapa wakamsupport na amefurahi kweli kweli, kwa sababu kwa taasisi nyingine kupata wingi namna hiyo wenzako kama wafanya kazi kila siku kuja kuwakilisha ni jambo zuri kweli kweli kwake.
Ali, tumemwona Hamisa Mobetto kwenye shughuli kama hii. Wengi hawakutegemea kitu kama hicho, kumuona celebrity wa kike mkubwa hapa Tanzania. Imekuwa rahisi kiasi gani kumapproach kuja kwenye event kama hii?
Ni rafiki mkubwa wa Alwatan, ni rafiki mkubwa wa Alwatan, na hata mimi Alwatan aliniambia bana Hamisa atakuja kwenye sherehe yetu, na nikamwambia mkaribishe, kwa akanikabidhi kadi mpelekee. Ili nimetoka nje na kumpelekea kadi, lakini nimeona mitandaoni nimeambiwa nimemleta. Mimi nilienda kumpelekea tu kadi. Mambo? Ya harusi bana na yenyewe imechangamka hii.
Bwana, tumalize na hili. Tumemwona Tundamana ameperform hapa nyimbo zake za Simba na ukajaribu tena kumjibu yeye baada ya kuperform mbele ya viongozi na rais wa Young Africans. Tundamana unamwambia nini? Maana sasa hivi inaonekana kama na furaha pia kuona Simba nao wanafanya vizuri kwenye.
Huo kwanza ndo utani wa jadi. Huo ndo utani wa jadi kwa maana ya sisi sio maadui, sisi ni watani. Kwa hiyo inapotokea kama hivi mnakutana, yeye anafanya burudani yake na sisi tunafanya burudani yetu, basi ni jambo zuri. Na umeona muunganiko huu, Tunda amekuja hapa kwa sababu ya kijana wa Yanga anaoa. Lakini pia umeona ndani humo walikuwa mashabiki wa Simba pia wengi, ambao wengine ni ndugu zake na Alwatan au ndugu zake na Bi Harusi. Bi Harusi ametambulisha mwanzoni alikuwa Simba, lakini baadaye tukamleta nyumbani kama ilivyokuwa kawaida. Tumemkaribisha nyumbani na mambo yamekuwa mazuri. MC, hongera bana. Hongera sana bana MC. Nisubiri bwana ndugu yangu.
Kuna mawili nataka tumalize na wewe Ali. Kwanza yule bibi ambaye amekuja kwenye sherehe ambayo ulikuja naye. Je, kuna lolote atakaloendelea mbele, labda kuna issue nyingine, labda kama kuna biashara au na nini, au bila rudi kwao kesho?
Hamna, anaondoka Jumatatu, ndege yake ni ya Jumatatu. Hamna biashara nyingine yoyote. Tulipofanya ile challenge tuliengage taasisi mbalimbali, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana KFA Security kwa backup kubwa wanipatia, Troni Motors, Lampard Electronics na kampuni tofauti ambazo nimesahau ambazo zimeweza kushiriki na mimi kuhakikisha mshindi anatafutwa, anakuja Dar es Salaam, anakuja kwa ndege, analala sehemu nzuri, anapata zawadi zake.
Umeona vile alivyovaa leo kutoka nywele mpaka kucha. Zote ni gharama ambazo wadhamini wangu wamegharamia. Kwa hiyo niwashukuru sana na imekuwa engagement nzuri na naamini na yeye ame experience kitu kizuri kwenye maisha yake.
Tumaliza ile ambalo pia naweza kusema swala muhimu, Watanzania zenu kama vile wanapambania nafasi ya pili sasa hivi. Wapo Kagera.
Sio kama vile wanapambania nafasi ya pili. Ukisema kama vile maana yake huna uhakika. Ni kweli wanapambania nafasi ya pili na tuwaache wadili. Sisi Yanga sasa hivi focus yetu ni ubingwa, na ubingwa huu tutakuwa ni ubingwa wa 30, ni rekodi wa klabu yetu. Nimetoka kuambia mashabiki wanachama Young Africans, safari hii sherehe za ubingwa za klabu ya Yanga, sherehe za ubingwa za klabu ya Young Africans mwaka huu, msimu huu zitaweka rekodi duniani, sio Tanzania, sio Afrika, duniani. Dunia nzima itazungumza kuhusu party na sherehe kubwa ambazo Young Africans tunaziandaa. Tumekuwa na vikao mfululizo kwa ajili ya kuliandaa hili jambo, na leo tulikuwa tuna final, mechi ichezwe wapi, ubingwa tukabidhiwe vipi, tufanye vipi paredi, na kama ilivyokuwa mwanzoni, mashabiki wanajua sisi tuna jambo dogo. Sisi ni kisima cha ubunifu, kuna mawazo mengi tuko nayo, na nawaahidi tena inshallah mwaka huu tutakuwa na sherehe kubwa haijawahi kutokea duniani. Sio Tanzania, nyie mmeshaishuhudia Yanga ikifanya paredi na sherehe za ubingwa, ila mwaka huu kutakuwa na sherehe kubwa zaidi haijawahi kutokea duniani.
Maana shukrani sana Ali Kamwe kutoka pumzike ndugu yangu, kila la heri.
Yeah. Huyo ni Skudu Makudubela akiambatana na Mrs. Skudu. Yeah. Eh bwana. Eh. Eh. Skudu, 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 Skudu. Eh. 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 Skudu yani. Eh. Aha. Eh. Eh. Ah ah ah. Huyo ndio Skudu Makudubela. Niliwaambia huyu ni waziri wa raha. Sasa mmekiona kile ambacho Engineer Hersi Ali Said alikifungia safari kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini. Ndio kile pale. Sio kwamba kina